Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza manda tutakazozitumia katika kutengeneza sambusa. Manda za sambusa. Kwa hivyo, kitu cha kwanza tunachokwenda kukifanya, tunachukua bakuli yako au chombo ambacho utakwenda kuchanganyia, halafu unaweka unga kiasi ambacho umekusudia, kama ni robo kilo au nusu kilo au kikombe kimoja au viwili, vyovyote ambavyo utakuwa umekusudia kutokana na wingi wa sambusa unazotaka ziwe. Basi unaweka katika chombo chako, halafu unaweka chumvi kiasi, halafu unaanza kuongeza maji kidogo kidogo, unachanganya, kisha unaanza kukanda unga wako. Kwa hivyo kama hivi hapa ambavyo ninachanganya, halafu naona hapa umeshakuwa mzito kabisa, basi nitaanza kuukanda sasa. Naanza kukanda donge langu liwe saizi ya katikati, usiwe mgumu sana wala usiwe laini sana. Hili donge ndo ambalo litatusaidia sasa kuanza kutengeneza manda zetu, kuanza kutengeneza manda. Kwa hivyo umeona kama hapa ambapo nimefikia, sio mgumu sana na wala sio laini sana. Hii ni kiasi cha katikati tu. Kwa hivyo kama hivi hapa inatosha. Baada ya hapo sasa utaanza kukata madonge, vidonge vidonge vidogo tu vinatosha. Utakata kama hivi size, kama hivi size ya kati, unakata vidonge vyako unaweka pembeni. Kuna size ya kuchomoa kama vile nilivyofanya mwanzo, au unaweza ukafanya hivi ukawa unakata kwa kisu ili iweze kukusaidia kupata vidonge ambavyo vinakuwa na size ama ukubwa sawa. Kwa hivyo unakata hivi mpaka mwisho, mpaka pale ambapo unga wako wote utakuwa umekwisha. Kwa hivyo utaendelea mpaka mwisho wa unga wako wote. Haya, baada ya kukata vile sasa ndo unaunganisha vidonge na kuviweka kama hivi vidonge. Baada ya hapo unavifikisha fikisha kama hivi ili ipatikane mduara sawa sawa kama hivyo. Baada ya hapo utaweka vidonge vyako vyote mahali pamoja, ukiviachia viwe mbalimbali visiweze vikagusana ama vikaungana sana. Baada ya hapo utaanza kuvisukuma kama hivi. Unaweka unga kidogo alafu unasukuma, usisukume sana, sukuma tu kiasi cha katikati kama hivi. Utavikusanya hivyo kwa idadi chache kama 4 au 5 au 6, kiasi chochote ambacho utakuwa unapendelea, lakini kama fuata hatua ambazo nazifanya mimi. Haya, baada ya kuweka hivyo utakusanya, utasukuma na zingine unaweka pembeni, usiweke kwanza mafuta. Unasukuma tu unaweka pembeni, unasukuma tu kama hivyo, unasukuma kikishafikia kiwango cha ukubwa fulani kidogo unaweka pembeni. Alafu baadaye ndo tutaanza kuunganisha pamoja na mafuta na unga kama hivyo. Ukishaona kama imetimia kwa tayari, unaweka pembeni. Umeona kama hivyo. Baada ya kupaka ile mafuta, unaweka chapati nyingine juu, halafu unanyunyizia tena mafuta, unaipakaza na ile, halafu unachukua unga unanyunyizia tena juu ya yale mafuta uliyo nani. Hii inasaidia kufanya zisiweze kugandana ama zisiweze kuungana sana, kufanya zisiweze kutoka. Hii inasaidia kuweka iwe na layer, zile layer mbalimbali ambazo tunazihitaji. Kwa hivyo utaweka hivyo chapati zako ambazo utakuwa umekusudia, kama ni 4, 5, 6, 7, inategemea. Utafanya hivyo. Baada ya hapo tutaangalia hatua nyingine inayofuatia. Kwa hiyo naendelea kuweka chapati zangu zote ambazo nilikuwa nimezisukuma na kuziweka pembeni. Haya, baada ya hapo hizi hapa tayari nimeweka 5. Mimi nimesukuma 5. Baada ya hapo ninaisukuma sasa hii yote.
Hii yote ninaisukuma yote kwa pamoja, zote nilizoziunganisha hapa ninazisukuma sasa ziwe chapati moja ambayo ni kubwa. Itakuwa na ukubwa sawa sawa na kibao changu hiki ninachosukumia, ama ukubwa ambao unakusudia tu mwenyewe kama ni ukubwa sana au kiasi cha kati. Kwa hivyo mimi ninaendelea kusukuma kama hivi, sukuma iwe sehemu zote sawa sawa, kusiwe na mabonde wala kusiwe na binding yoyote. Kama hivi, unene huu ni kiasi cha sawa sawa. Umeona? Kwa hivyo baada ya hapo unaweka kwenye kikaango cha moto sasa, unaweka flampeni yako ambayo kwenye moto. Ikishapata moto unachukua hiyo chapati sasa unaiweka. Angalia isiungue, ikianza tu kupata moto inakuwa ni rahisi kutoka zile layers. Kama hivyo, moto usiwe mkali sana, uwe wa kiasi cha kadri ya katikati kama hivyo. Baada ya kugeuza pande zote mbili unaitoa, halafu unaweka kwenye kibao tena kile ulichokuwa unakusudia ama kwenye cutting board, halafu unaanza kukata. Utakata mara mbili kama hivi ili upate vipande vinne kama hivi nilivyofanya. Hii inakurahisisha kuweza kubandua hizi layers. Ukibandua hivi tayari tunakuwa tumepata manda zetu. Umeona kama hivi zinakuwa ni laini. Kwa hivyo katika kifungu kimoja kama hivi utapata manda tano, kwa sababu tulikuwa tumeweka chapati tano, kwa hivyo hapa zitakuwa ni tano. Umeona zinavyokuwa, zinakuwa ni laini kabisa, nyepesi kiasi kwamba zinasababisha, unawezesha sambusa zinakuwa nzuri, soft, nzuri sana kama hivi unavyoona. Kwa hivyo utaendelea kubandua kila kifungu, unabandua, unabandua, unaweka pembeni. Halafu nitakuonyesha jinsi utakavyoweza kuzifunga sambusa zako kwa kutumia manda hizi. Usiache kuangalia, angalia mpaka mwisho ili uweze kujua jinsi ya kuzifunga sambusa za jinsi hii. Hapa tayari tumeshapata manda zetu nzuri sana, laini kabisa, nyororo kama hivyo unavyoona. Ni rahisi sana, unaweza ukatoa tu hata kwa haraka kama hivi, haziwezi kugandana. Kilichosaidia mpaka zinakuwa zinajiachia hivi ni yale mafuta pamoja na unga ambao tulikuwa tunanyunyizia wakati ule tunazisukuma. Kwa hivyo utaendelea hivi. Sasa ndivyo jinsi ambavyo nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi ya kukunja. Unaikunja namna hiyo. Aha, tayari unakuwa umeshapata sambusa yako. Hapa nimeweka mfano kabla haujaweka kitu ndani. Kwa hivyo manda zetu hapo ni tayari. Ninakuonyesha mfano wa jinsi ya kuzifunga kabisa. Kwa hivyo utachukua unga kidogo wa ngano unaweka katika bakuli, halafu utaweka maji kidogo kidogo huku unakoroga ili tuweze kupata uji mzito ambao utatuwezesha kufunga zile manda zetu. Uji unakuwa kama hivi ambavyo unaona, unakuwa mzito kidogo, usio mzito sana wala usio mwepesi sana.
Mbona giza?
Kwa hivyo hiyo ndio itatusaidia kwa ajili ya kufunga manda zetu wakati unatengeneza sambusa. Na kuonyesha mfano wa jinsi ya kufunga sambusa hizi kwa kutumia manda za aina hii. Utakunja upande mmoja kama hivi. Baada ya kukunja kama hivi, utachukua sasa ule mchanganyiko wako wa unga ama ule uji kama hivyo, unachukua kidogo tu kwa kidole, halafu unapakaza sehemu moja upande mmoja kama hapa nilivyoweka mimi. Utaangalia mfano ambao unafanya kama hivi, halafu unakunja tena upande wa pili ambao ulikuwa hauna kabisa ile gundi. Hii ni kama gundi tunaitumia kwa ajili ya kugundishia. Haya, baada ya hapo unapata hii sehemu ya katikati ndio ambayo unaweza ukaweka sasa kile kitu ambacho umekusudia kiwepo ndani ya sambusa zako. Hapa ndo unaweka kama hivyo. Mimi ninaweka kile ambacho nimekiandaa, ninaweka kama hivyo ndani ya manda yangu hii ya sambusa. Baada ya kuweka hivyo, unachukua tena ule mchanganyiko wako, ule uji ambao ulikuwa umeuandaa kwa kidole, utaenda kupaka tena katika engo ya mwishoni ya juu kabisa ya ile manda kama hivi ambavyo nitafanya mimi. Unapaka sehemu hii hapa ya juu ili uweze kuifunga vizuri sambusa yako na vile vitu ambavyo umeviweka ndani visiweze kutoka nje. Kwa hivyo unafunga kama hivi. Tayari sambusa yako imekuwa ni nzima, tayari imegundika kabisa kiasi kwamba vile vitu haviwezi kutoka hata iweje. Tayari hii ni gundi kabisa. Kwa hivyo utafanya hivyo katika nani zote, katika manda zote, katika sambusa zote kama hivi ninavyofanya mimi. Unakunja tena upande wa kwanza, alafu unapaka ile gundi, unafunga upande wa pili. Baada ya kuweka vitu ndani, unachukua tena hiyo gundi yako, yani ule unga kama hivi ninavyoweka mimi, unaweka katika eneo la juu kama hivi, unahakikisha imepata vizuri, halafu unaifunga. Ukifunga hivi unapata sambusa ambayo ni nzuri kabisa, ni nzuri na mtazamo mzuri kama hivi. Umeona sambusa yetu ni nzuri, inapendeza na vitu vyote viko ndani vikiwa salama kabisa, haviwezi vikatoka kwenye mafuta. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha utatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.